Na moja kwa moja tunaanza na taarifa za soka ambapo kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Francis Kimanzi anatarajiwa kukitaja kikosi cha wachezaji 20 hiyo kesho kitakachoshiriki katika mashindano ya kuwania Kombe la Mapinduzi yatakayofanyika nchini Zanzibar tarehe 3 Januari mwaka 2015. Kunradhi. Na hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Wachezaji hao 20 pamoja na wengine wanne watatajwa kutoka katika kikosi cha wachezaji 38 ambacho kimekuwa kambini kwa majuma mawili sasa jijini Nairobi. Mashindano ya mwaka huu ya kombe hilo la Mapinduzi yatatumiwa na mataifa ya Afrika Mashariki kujiandaa kwa mashindano ya soka ya wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani, yani CHAN. Nchini Zanzibar, nchi ya Kenya itamenyana na wenyeji Uganda, Tanzania, Burundi na Burkina Faso, huku wakitarajia kufanya vyema kwenye mashindano hayo.
We have now, out of the squad of 38, we have something to build there. And the hard work and the energy they put in every training makes even the players far much better. We have something, of course, that we can produce something ready and something that can be very competitive for the Mapinduzi Cup. That's not a big worry. So with a lot of pride, and it also brings the unity amongst the local-based professional players, because it's a real platform for them to showcase their talent, and it is also to showcase what they have been gaining and what they have been and how they have been promoting the local league, because it means this is already a product from the local league. So if they perform so well, beyond our expectation, that means, as a country and from the local league, it means there's something that we are getting right as we progress.